Mtazamaji wa Katemba Mix ndani ya TikTok, bila kusahau wale wanaonifuata katika ukurasa wa Facebook, huku nikiunganisha na wale wa Instagram katika ukurasa wangu wa Katemba Mix Comedy. Siku ya leo napenda kuwaletea na kuambia kwamba ni lazima tuendelee kuwa makini tukiwa tunasikiliza na kuangalia na namna gani tunaweza kuanza mwaka mpya. Hata hivyo, kama umemkosea mwenzako, omba msamaha haraka haraka, kwa sababu vinginevyo utajikuta unaingia mwaka mpya ukiwa hujasamehewa. Mungu anasema pendaneni na nitawapenda. Kama hunipendi achana na mimi, na kama unanipenda Bwana Yesu akubariki na awe pamoja nawe. Nipende kukumbusha kwamba lazima uwe makini na watoto wako wanaoenda kuzurura mtaani, mwisho wa siku wanaweza kugongwa na gari. Hata hivyo, tunasema kwamba mambo yote yataenda sawa kama tu endapo utapanga mikakati yako vyema. Siku ya leo hakikisha kwamba unaongea na Mungu wako kupitia maombi ili uweze kusamehewa makosa yako, na hata kama ndugu yako mmoja amekosea, basi uweze kumsamehe, na hata kama amegoma kukusamehe, na wewe goma kumsamehe, na akikusamehe uweze kumsamehe. Nasisitiza, mwaka unaenda kuanza upya ikifika saa 12 kulingana na kalenda ya Sabato, na itaanza saa 6 usiku kulingana na Waroma Catholic, na sisi wengine tunaenda nao, iwe Jumapili au Jumamosi. Ila kesho pia tukumbuke kwenda kusali, kwa sababu tumeenda kusali tutaenda kulaaniwa. Mwaka mpya na mambo mapya. Kama nimekukosea ni lazima unisamehe, na usiponisamehe utaona cha mtema kuni. Mwaka mpya oye!